Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anataka wachimbaji wote wa madini nchini wafaidike na madini ambayo Mwenyezi Mungu amewabariki kuwa nayo katika maeneo yao. Hayo yamesemwa na Waziri wa Madini Doto Biteko alipokuwa kwenye ziara yake ya kikazi wilayani Kyerwa mkoa wa Kagera, ambapo alizungumza na wachimbaji pamoja na wafanyabiashara wa madini ya bati tin. Waziri Biteko amesema anachokitaka Rais Dr. John Magufuli ni kuona wachimbaji wote wa madini nchini wanafaidika na madini yaliyopo kwenye maeneo yao, hali ambayo hiyo ndiyo awamu ya wachimbaji kutajirika. Waziri Biteko amenukuliwa akisema, wote ni mashahidi, kwa muda mrefu madini yetu yalikuwa yanatoroshwa, lakini Mheshimiwa Rais akasema hapana, tuanzishe masoko. Leo wote tunaona mafanikio makubwa yanatokana na masoko hayo, alisema Waziri Biteko. Tanzania hatukuwahi kuwa na cheti cha uzalishaji wa madini ya bati, lakini rais akasema hapana, tutafute cheti cha uzalishaji, lakini tunashukuru Mungu cheti cha uhalisia tumekipata, aliongeza Biteko. Aidha, Waziri Biteko amewaruhusu wafanyabiashara wa madini ya bati kuyasafirisha madini yaliyoongezwa thamani kwenda kuuzwa nje ya nchi ili yauzwe kwa bei nzuri na wachimbaji kufaidika. Pamoja na mambo mengine, Waziri Biteko amewataka wachimbaji wa madini ya bati kurejea kazini na kuachana na vitendo vya kutorosha madini hayo na badala yake wayapeleke sokoni. Pia Waziri Biteko amewataka wachimbaji hao kupendana, kuthaminiana na kuachana na mambo ya majungu ili kujikita katika kuongeza tija kwenye shughuli yao ya uchimbaji madini. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Kyerwa Rashidi Mwaim alimpongeza waziri wa madini kwa kazi nzuri anazozifanya na kuwataka wachimbaji wa madini ya tin kutumia fursa hiyo kueleza changamoto zao mbele ya waziri. Naye mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wa madini ya tin wilayani Kyerwa, Oswald Inyasi, kwa niaba ya wachimbaji wenzake alieleza kuwa wachimbaji wa madini ya tin bado wana shida ya wanunuzi wa madini, kwani hadi sasa wana zaidi ya tani 20 zimewekwa store badala ya kukosa wanunuzi.